Hidaya mama, nimeamua kurudi rasmi kijijini. Unajua Hidaya, maisha ya mjini yasikwambie mtu. Maisha ya mjini ni magumu. Najua ni wengi sana wanasema kwamba ni bora mjini kuliko kijijini, ila ni uongo tu. Sasa wanaosema kwamba usiosikia la mkuu vunjika guu. Hidaya, kweli mimi nilikudharau muda ule, mimi nalazimisha kwamba niende mjini kutafuta maisha. Ulinishauri sana Hidaya, tena ukaniambia, "Oh Kichele, mpenzi wangu, usiende huko, tukae hapa hapa kijijini, tulime, tufanye hivi, tutapata mazao, tutauza, maisha yetu yataendelea." Lakini mimi kweli nikudharau, nikaona hayana maana maneno yako, nikafunga safari kwa ugomvi tena, nikaondoka nikaenda mjini. Lakini mpenzi wangu, nimerudi maisha ya
Lakini kusema kweli mume wangu, nilikwambia usimuone mtu ana magari, ana nyumba nzuri, anapendeza mjini. Kila mtu katokea hapa. Usinione mimi nimekaa hapa kwenye huo mti. Sawa mpenzi, kwa sababu hapa nilipo hapa sijakula toka asubuhi.
sawa. Hidaya.
Kwa hiyo inakuwaje mume wangu?
Hidaya, kwanza umenisamehe,
Nimekusamehe mume wangu.
nashukuru kwa hilo. Pia kuhusu labda kula na mahitaji mengine usipate shida, kwa sababu nimetoka mjini na kisenti kidogo ambacho kitatusaidia kutusogeza siku mbili tatu, ili tujue tunafanyaje katika maisha yetu hapa kijijini.
Sawa mume wangu, hata hivyo tutaenda kulima pale muhogo. Na samaki pia tutakula. Sawa mume wangu?
Basi haina shida.
Sawa. Nimekusamehe mume wangu mzuri.
Basi Hidaya, umenitajia habari ya muhogo, umenikumbusha mbali.
Hata hivyo mpenzi, nimekumisi kiukweli. Nimekumisi mno mume wangu.
Basi haina shida Hidaya.
Sawa mume wangu, basi twende.
Basi twende nyumbani. Ndugu zangu, yaani nimerudi kijijini. Nimerudi kweli kupambana. Maisha ya mjini yamenishinda.
Karibu sana.
Asante.
Karibu.
Mwamba karibu mwanetu.
Maisha yenyewe yanatakiwa. Yaani nguvu yako tunahitaji kijijini sasa hivi.
Wacha we.
Eh.
Mambo ya humu tu, humu tu.
Oya, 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 oya. Mpangile mwamba. Mwambie ukweli huyo.
Oya, mimi nataka madili yaliyofanya hivi yaliyonyooka. Bado msione maisha ya mjini kwa mkojua urahisi kama kuna mteremko hivi, kama unakimbia mtoni, maji yanakimbia mtoni. Baba, maisha ni magumu. Maisha ni magumu sana.
Hapo kikajua kachuma.
Kwa hiyo nguvu yako baba inahitajika.
Yaani hapo wewe tu.
Eti nguvu yangu inahitajika baada ya kuniona uongo.
Kwanza kaka, hivi mwanangu mna kitu mwanetu huo?
Sasa
Umetulia una amani. Vipi?
Unajua nini?
Eh.
Mimi nataka mwamba amalizie, afu mimi nibandike ya kwangu hapo.
Au sio? Nakusikiliza mama. Wewe tumsikilize jamaa.
Sikia, huyu hakupe vitu vya kumalizie. Acha mimi nikumalizie mwanetu.
Twende kazi.
Sikia, hapa kijijini kaingia mwamba.
Wacha.
Sasa utoka wapi mwanangu huko mwanangu na mimi pesa yake huko. Hapa mwendo wa kuvuna miwa. Jamaa kawekeza mashamba ya miwa kijijini hapa. Yaani umeingia msimu mzuri mwanangu oya. Hapa show kazi kazi.
Hapo mlango nimekuja na Mungu wa baraka uongo.
Yaani umeingia msimu mzuri mwanetu.
nguvu yako sasa baba inatakiwa sasa hivi kijijini.
Wacha wewe. Ndio umekaa muda wote mimi inahitajika.
Sikia mwamba. Oya we, sikia oya. Huyu anakubakisha bakishia. Sikia, tukiacha hilo hapo. Kuna mwendo tusubiri kiangazi. Kuna mwamba anataka tofali 15,000 za udongo hizi kama kijijini kwetu hapa.
Wacha wewe. Yaani hapa nimerudi miguu yangu yote miwili. Na nimefika. Sitoki tena hapa kwenda mjini. Maisha ya mjini asiwaambie mtu.
Hayo ndio maamuzi mwanaume, tunaamua hivyo.
Yaani asiwaambie mtu.
Sikia, oya oya. Unajua nini? Mimi nilijua huyu hatuboi kule.
Lakini sasa msharudi.
Oya, hizi kwa sasa hivi ni ngumu sio kama zamani mwenetu.
Mashamba yamekaa tu mapoja na nani tu wakati.
Si niambie. Unajua hayo maneno yako ndio ucho. Yaani mpaka nitaanza kuhisi sasa wewe nyinyi ndio anga wenyewe mpaka
Hamna. Mimi nakwambia ukweli mwanangu.
Mwanangu, nguvu yako ndio inatakiwa sasa hivi huku.
Wewe macha mashamba mwanangu huku. Wewe mashamba kibao umeacha huko.
Sasa vijana mnakimbia huko mashamba, mnakimbilia mjini.
Mwambie mwanangu, mwambie ongea wewe.
Eh? Mnataka mashamba nani akamatie sasa?
Mwambie.
sasa unanifokea nimsikize nani sasa?
Yaani sikupokei, mimi nakwambia mwanangu. Nguvu yako sasa hivi ndio inatakiwa kijijini huku.
Mume wangu,
Ndio mke.
nahitaji kukuambia kitu.
Kitu gani hicho?
Unakumbuka jana kwamba mume wangu ulilala nje kuamkia leo asubuhi?
Unajua mke wangu, nilikuwa nakaa najifikiria, nilikuwa nakosa majibu. Jana nimelala ndani, lakini najikuta nimelala nje, alafu mlango ukiwa umefungwa.
Kuna mama mmoja tu anaosumbua hichi kijiji, na hata hivyo wala hata usijali, kwa sababu uko na mpenzi wako Hidaya. Una wasiwasi gani?
Unajua mpenzi wangu, lazima niwe na ukakasi kwa sababu jambo hilo ni jambo sio la kawaida.
Lakini usijali kwa sababu uko na mimi, ondoa shaka kabisa.
Unaniambia ukweli Daya?
Nakwambia kweli kipenzi changu, kwa sababu ninakupenda sana mume wangu, usijali.
Najua na natambua kwamba unanipenda pia.
Kweli
Ni kweli kabisa, na mimi nakupenda pia Hidaya.
nakupenda pia mume wangu mzuri.
Jamani, una maneno mazuri kama umeandika katika
Kweli nitakupa matamu zaidi ya yale niliokupa.
Jamani, si Daya.
Kweli nimekumisi pia kipenzi changu.
Jamani, hebu nikupatie kidogo.
Njoo basi mume wangu.
Wow.